Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niwapongeze wizara kwa huu mwanzo ambao tumeanza, lakini nikubaliane na kamati kwa yale mapendekezo yao na hasa lile pendekezo la kwanza linalosema sheria zote zinazohusiana na masuala ya watoto zipitiwe upya kwa lengo la kuhusianisha na kusomana kulingana na mazingira ya sasa. Mheshimiwa Spika, tunapoongelea kuwalinda watoto lazima pia tuangalie hawa watoto wanatoka wapi. Na sisi kama viongozi wajibu wetu ni kuona kama wale ambao walileta watoto kuna sehemu fulani haziendi sawa, ndio tutengeneze utaratibu wa kuwasaidia ili kuona namna hawa watoto wanaweza wakawa salama. Leo tunaandika hapa, wamesema waheshimiwa bunge, tuna sheria, tunataka watoto wasijihusishe na masuala ya pornology, watoto wasitumiwe kwenye masuala ya tourism, watoto tunatengeneza hii sheria kuwalinda. Lakini mlinzi wa kwanza kabisa wa huyu mtoto ni yule ambaye alimleta duniani. Na bahati nzuri Mwenyezi Mungu sasa amempa uwezo yule aliyemleta duniani aweze kuwa na nafasi naye kwa wakati wote na kuweza kumgurumu na kutoa maelekezo na kuzisaidia hizi serikali kuandaa sheria ili kumsaidia mtoto. Mheshimiwa Spika, yapo mambo yanayofanyika kwenye levo za familia zetu, kwenye ndoa zetu, ambazo hata tukitunga sheria gani humu, kama wale wenyewe walioleta yule mtoto duniani hawajajua wajibu wao, bado watoto wataendelea kuwa kwenye mazingira hatarishi mno. Sisi tunasaidia, tutasaidia kwa namna ambavyo tunasaidia, lakini sheria kwanza ile ingeletwa kwanza, ile sheria ya ndoa yenyewe tuisuke. Kasema mheshimiwa mmoja hapa, sasa hivi tunajadili watoto, lakini kwa Tanzania tunautegemea muhimili wa mahakama usimamie sheria ya watoto. Ukifika mahakamani pale pale wanapata mkinzano kati ya sheria ya ndoa na hii inayotambua mtoto ana umri gani. Sasa na sisi ni wajibu wetu kuzitunga sheria hizi. Amesema vizuri mwanasheria Salome. Mimi bahati mbaya sio mwanasheria, yeye ameielezea vizuri. Lakini sisi wajibu wetu ni kuhakikisha tumeweka sawa. Lakini kamati hapa inasema kwa mazingira ya sasa tuhakikishe sheria hizi zote zinabadilishwa. Leo tuelezane, zamani ilikuwa ni haki kweli, na kutokana na mazingira yalivyokuwa yamejengwa, watoto umri waliokuwa wanakwenda shule, unakuta watu wengine walikuwa wanakwenda shule wakiwa watu wazima sana. Shule zenyewe zilikuwa ni chache, shule zenyewe zilikuwa mbali, watoto wenyewe kukutana, yani watu binadamu kukutana, binadamu kwa binadamu, ilikuwa pia haiwezekani kirahisi. Ndio maana wakati fulani hata mzazi alikuwa anaweza kupewa pawa kwamba anaweza akamshawishi mtoto au akamtafutia mtoto mme au mke. Lakini kwa mazingira ya sasa, watoto wameshapewa fursa ya kusoma, mazingira yameshawekwa, serikali imeshajenga, tumeshasema compulsory education ni mpaka kidato cha 4, tunaelekea 6. Kuna sababu gani ya kuendelea tena kulea sheria kwamba bado tusitambue umri wa mtoto kwamba ni chini ya miaka 18, mtoto ni miaka 18? Ili kumpa mzazi wajibu ajue anawajibika kumsimamia huyo mtoto mpaka amalize elimu yake ya msingi ya kidato cha 4, awe amefikisha miaka 18. Mheshimiwa Spika, leo tuna sheria ya ndoa imewekwa, watu waoane na watu wataingia kwenye ndoa, na kuna nyingine ambayo kuzalisha watoto kunakuwa tu nje ya utaratibu wa ndoa. Yaani watoto wanaweza kazaliwa tu ndani ya ndoa na nje ya utaratibu wa ndoa. Lazima tuje hapa tuweke utaratibu. Mtu yeyote aliyeamua kuzalisha tunda ambalo ni mtoto atamlea vipi? Uwe ulizalisha ndani ya ndoa au umezalisha nje ya ndoa. Watu wanaingia kwenye ndoa, wanaamua tumekaa miaka miwili mitatu tumezaa watoto wetu. Mtu anaamua tu anamwacha mtoto wa umri wa mwaka mmoja, anampeleka kulelewa na bibi yake, yeye anaamua kuolewa tena, anaanzisha familia nyingine.
Sheria inambanaje huyu kuhakikisha amemsapoti mtoto wake mpaka kufika umri anaweza kujitegemea kukaa mwenyewe? Hivi ndio vitu natakiwa tuje tuisuke ile upya hapa. Sawa, achaneni. Wewe umeona huyu hafai, umeamua kuachana, lakini sisi tunachotaka ili tunda mlilozalisha lifikisheni katika hatua ya kukomaa. Wewe dada utatakiwa huyu mtoto uvumilie, usubiri mmemlea afike miaka 7, na wewe bwana vumilia miaka 7 mpaka mtoto wenu atakapofika katika hatua nzuri, mumlee kwa pamoja. Ndio anasema pa nini co-parenting sijui. Mumlee kwa pamoja mpaka mtoto afikie hatua nzuri. Ndio maana leo kwenye majumba yetu ndiko kumekuwa makaburi ya watoto wetu. Unaongelea mtoto kwenda kujifunza terrorism, kuwa nini, kuwa gaidi, wakati mzazi uko wapi? Unaongelea mtoto kutumika kwenye pornography, wakati wewe mzazi uko wapi? Unaongelea mtoto kuingizwa kwenye makundi ya kijambazi, mpaka mtoto anaingizwa kwenye makundi ya kijambazi, uko wapi? Mtoto sasa hivi watoto wanatumika, tumeongelea hapa, hii sheria imeeleza vizuri sana, kutaka kumpinchi hata yule anayetumia advantage kwa sababu tu mtoto anamtegemea, akamtumia hata kwenye biashara haramu. Leo tuna watoto wa mitaani wanatumika kwa ajili ya kuuza madawa ya kulevya, wamekuwa traffickers wale, lakini wametumika kwa sababu ya ile hali yao ya kuwa hawawezi kujitegemea, wanataka apewe afanye kile kitu ili ale, lakini yule mzazi yuko wapi? Mimi nimepata kesi moja Iringa, mama ananipigia simu, mtoto wangu amebakwa na jirani yangu. Ana miaka mingapi? 2. Amebakwa na jirani yangu alikuwa amelala na kaka yake wa miaka 9 sijui 11. Nikamuuliza, wewe ulikuwa wapi mpaka mtoto anabakwa usiku mzima, wewe ulikuwa wapi? Anasema mimi nilienda kazini nikakosa nauli kurudi, kwa hiyo nikamwacha mtoto. Sasa hawa, huo ndio uzazi sasa, ndio aina ya watu tulionao. Lakini leo wanakwenda hizi hizi sheria zetu za maendeleo ya jamii, mtu anakwenda maendeleo ya jamii, wanampigia hesabu, wewe mshahara wako kwa sababu mume wako ana kipato cha kuzalisha tu 100,000 kwa mwezi, kwa hiyo hela anayotakiwa achangie familia ni shilingi 10,000 kwa mwezi. Amemwachia mwenzie watoto watatu. Hiyo 10,000 inamsaidiaje sasa yule mama anayekwenda kupewa 10,000 ili asaidie wale watoto? Inamsaidiaje? Haya ndio mambo inatakiwa ile sheria iletwe hapa isukwe. Watu akiwa ajue kabisa, mtu ajue, mtu mzima anapenda kukutana watu wazima wa aina mbili, mwanaume na mwanamke, wajue watazalisha tunda ambalo ni mtoto, na wakizalisha tunda ambalo ni mtoto, serikali inawataka wao wafanye. Leo wananchi wanaondoka, unakwenda kuchoma kituo cha polisi, unakwenda kupiga gari ya polisi kwa sababu mtoto amepotea, haonekani. Wewe ulikuwa wapi mpaka mtoto amepotea? Kwa hiyo leo tunategemea kwamba watoto hao wasipotee, kwamba itakuwa ni wajibu wa kila polisi kuangalia mtoto ametoka shule, ameenda, amerudi, hii itawezekana vipi? Haiwezekani. Hiyo serikali, ukitaka serikali ndio ikutunzie watoto, inakutunzia vipi? Kwa hiyo sheria inayotakiwa ije hapa pamoja na kupitisha hii, ije sheria ya ndoa tuisuke upya hapa. Watu wawe wanajua tukishakutana kwenye uloda tutazalisha tunda ambalo ni mtoto, tuna wajibu wa kumtunza. Na kama ni mtoto kazaa mtoto, tujue nani atakuwa responsible kumtunza yule mtoto. Watu wanazaa watoto wamerudisha kwa akina bibi vijijini, bibi mwenyewe analelewa na Tasaf. Ukimuuliza, mama ameondoka, ameacha mtoto wake ameenda kuolewa, baba ameacha mtoto nani mke wake naye ameenda kuoa. Wameanzisha kila mtu familia, wanatuzalia tena watu wengine kule, watawaanzisha tena, na huyu anazaa, wataachana tena, wataendelea, wanatuachia Tasaf. Tunamchukua bibi, tunamchukua babu, tunachukua na wategemezi wake. Mtu yuko kule anaendelea kuzaa, anaendelea kuzaa, anaendelea kuzaa. Haiwezekani, lazima tufike kama viongozi tukubaliane. Inawezekana kwa sababu na sisi humu sio malaika. Inawezekana na sisi tumo, lakini hata kama tumo tutungiane sheria.
Ukishazaa mtoto wako hakikisha mtoto huyo na wazazi wawe responsible. Hapa tumeweka kwenye software, tunawaangalia wanaharibiwa kwenye kompyuta, kwenye hardware. Software ndio hii pornography, si ndio? Kwenye hardware nyumbani nani anamwangalia? Anajifunza matendo ya ngono kwenye nini? Anajifunza matendo ya ngono kwenye software, si ndio? Kwenye hardware nyumbani mama ameingiza mchepuko, baba ameingiza mchepuko, tumeziba vipi? Hapo watoto wa siku hizi wana akili. Wewe unafikiri mtoto wa siku hizi mmekaa, wewe una chumba kimoja mmepanga, mmelala huko chumbani, yeye mmemlaza sebleni. Unafikiri anawasubiri nyinyi mnaendelea huko na mambo yenu, anawasubiri, anakuja anachungulia. Kinachoendelea ni nini? Haya, tunatunga sheria ya kuwatetea kwenye soft copy. Kwenye hardware inakuwaje? Mitaani inakuwaje? Watu wanafanya mapenzi inakuwaje barabarani? Kwenye miti watu wanafanya mapenzi nyumbani, sebuleni inakuwaje? Watoto watalelewaje? Sheria hii tumetunga kwamba tumesema hapa kwamba nani? Mtoto atengwe asiishi na mzazi mhalifu hata kama ni ndugu. Sasa yani atatengwa vipi? Kuna mababa majambazi wanaishi na watoto wao. Sheria inataka tutunge mtoto asiruhusiwe kuchangamanya na wahalifu. Baba yake jambazi, baba yake mwenye mbakaji yuko mle mle ndani. Tunawatenga vipi? Yaani hapa hatuwezi, hapa ni kuwawajibisha waliomleta mtoto duniani kwanza. Na sasa hivi tumekwenda mbali sana, DNA zipo. Mtu kama hujafanana na mtoto wako, kama nani mtoto wa nani, kama watoto wale wanuni wanafananaga sana. Kittens wale watoto wa paka. Kama hujafanana na mtoto wako tunakupima damu. Huyu mtoto ni wa fulani. Alafu wewe mtoto si huyu wa kwako mzee, sikiliza. Wala si hatuna umaarufu wako na ujanja wako. Bwana tunakushukuru sana kwa sababu utaratibu upo. Kama unataka mtoto unaweza ukatumia njia ili upate mtoto. Hutaki, kuna njia za kutumia usipate mtoto. Huyu ulikuwa na nia ya kumpata. Sasa bahati mbaya au sio bahati mbaya utajua wewe. Sisi tunachotaka mtoto huyu asome. Iletwe sheria hapa. Mtoto anaadaptiwa nini? Afrika mambo ya kuadapti yapo kweli, lakini sio kiivo. Na tunatesana tu, mtu mwingine yuko kijijini, mtu mwingine yuko mjini, ana kazi ya kuzaa, huyu atatunzwa na mjomba wake. Anaongeza mwaka huu atapelekwa kwa shangazi yake. Anaongeza mwaka huu nampeleka kwa bibi yake. Anaongeza. Watu wakiwajibisha watapunguza mambo hayo. Ili sasa tuwe na jamii inayoeleweka. Hata mtoto analewa visungura muda wote. Jamani, watoto wanakwenda shuleni, walimu ndio wanajua mtoto anabakwa miezi miwili. Mzazi anaishi naye hajui kama mtoto anaingiliwa. Halafu hatumwajibishi. Mwalimu wengine wanamuita mzazi, wanamwambia unajua mtoto wako ana tatizo. Mwalimu anasema mtoto wangu mimi hawezi kuwa hivi. Hawezi kuwa hivi. Anakwenda kupimwa, anaonekana mtoto amebakwa miezi zaidi ya mitatu. Mzazi nyumbani hujui. Humuogeshi mtoto, humwangalii mtoto. Na ukatili, mlete sheria hapa ya ukatili wa ndoa. Ukatili wa ndoa ndio chanzo cha mambo yote haya. Watu wakubali, kama umekubali kuolewa, ujue umekubali kuolewa kwa sababu ya kuhusiana kiunyumba. Sio kutafuta hela, wala sio kutafuta magari wala nguo, kwa sababu hata kwa baba yako ungepata hela, ungepata magari, ungepata nguo. Pale umekuja kwa ajili ya tendo la ndoa. Unakataa kutoa tendo la ndoa, baba anaingia kumbaka mtoto. Unakataa kutoa tendo la ndoa, anaingia mitaani anatuharibia watoto. Watoto wetu wa shule wadogo wadogo anaanza kuwa seduce, anawapa ujauzito kabla ya umri. Sasa kama umeingia kwenye ndoa, kubali kutoa tendo la ndoa. Hutaki kutoa tendo la ndoa, sema mimi sitaki ndoa, bwana huyu apate fursa. Nitaambiwa sana watetea sana wanaume. Bwana huyu apate fursa ya kuoa mke mwingine. Ndicho kilichopo. Na wewe baba umekubali kuoa, hakikisha unatekeleza wajibu wako. Ili tutoe ukatili, kwa sababu watu wanatoka na mahamuhamu yao kwenye ndoa, wamefanyiana ukatili, wanamalizia kwa watoto wetu. Tunajiuliza baba huyu anawezaje kubaka mtoto wa miezi mitatu? Lakini ametoka pale ana mahamuhamu, hana lolote, akili imeshajizima data, anamuingilia mtoto wa miaka miwili. Mheshimiwa Spika, tuanze na wale walioleta mtoto duniani. Tudili na hardware kabla tuende kwenye soft copy. Asante sana.
Mheshimiwa Jesca, makofi yamekuwa mengi, kwa hivyo nashindwa kuweka vizuri jambo moja hivi, lakini la kwanza kuna neno ulikuwa unalisema sasa, ili mtu atakaye kuja kusoma taarifa rasmi za Bunge aelewe ulikuwa unasema nini. Kuna neno ulikuwa unasema pornology, ulikusudia kusema pornography?
Nakusudia kusema pornography zile.
Haya, asante.